Sichezewagi ovyo ovyo, mliniotea. Sasa hayo mlioyafanya yanawarudieni nyinyi.
Simi, ulikosa nini mdogo wangu mpaka ukaja kwa huyu shetani? Yaani mpaka mtu hivi alikwambia mtu analogwa kisa kupenda nani?
Nachokwambia hivi, kwanza nashukuru Mungu, japo kwa yote mlionipa, mmenipa ustaa. Wala walikuwa wananiona chizi mento, sasa hivi ndo wananitongoza na hawaji na 10,000, wanakuja na laki. Sasa wewe mwenye suruali yako mifuko iko wazi, huku nyuma unatembea upo kama haupo, kisuruali kimelegea, yani sijui ndo mbu zimemng'ata za saiti sana. Sasa kwa taarifa yako, mimi sasa hivi sio level zako tena. Namba yangu ndo ile ile, niko online dote, lakini ukinipigia mara sipo, mara nipo. Upo. Mtoto natumia tambo unaliona, nalipa kila idara, natumia kasuku.
Mwambie huyo
So wewe sio level zangu. Wewe utaendelea kulinda site hapo, utang'atwa na mbu, wenzako wanalala, wewe uko nje. Upo. Ngoja nikurushie nywele, umeiona? Staili mpya hii. Sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako, tunaondoka hapa, lakini kaa ukijua shoga yangu. Yaani utakapomkuta popote, ili timbwili la shangedele, sio Mwajuma Ndala ndefu.
alijapoa.
Nini operation komboa nini? Komboa wehu.
Unajua nikwambie kitu Simi? Siku ile mimi nilikuwa mpole sana. Tena nashukuru kwa sababu tumekutana ili nikwambie ukweli. Yaani mpaka sijiamini kama tumeonana siku ya leo. Hivi unajua kwa nini siku ile sikuwa nazungumza sana? Kwanza nilivyokuona mpenzi wangu, mwili wote ulipigwa shoti. Alafu jinsi ulivyo nikabaki kama nimebung'aa sijielewi. Alafu sasa yule kibonge ulokuja naye, zile cheche alizokuwa anatema. Mtu kama yule mimi nitaweza kumpigia wapi? Hebu cheki alivyonitikisa kidogo kaenda kunibamiza ukutani. Lakini mimi akili yangu haikuwa huko. Nilikuwa tunakutazama wewe. Jinsi ulivyokuwa unaongea. Hivi, si unajua kama mimi nakupenda wewe? Haulijui hilo? Yaani jinsi ninavyokupenda wewe kiasi kwamba mimi nachanganyikiwa.
Najua.
Usinikute ile hali ulionikuta nayo mimi nilikuwa sijielewi. Hakuna siku hata moja ambayo mimi nimelala nikaacha kukuota wewe.
Sasa mbona uliniloga?
Alafu aliyekwambia mimi nimekuloga ni nani?
Yule dada yetu mkubwa yule ndo alitupeleka kwa mganga.
Halafu
Ati mganga ndo akasema wewe umeniloga.
hizo ni imani potofu. Habari za kwa mganga sijui haya nimekuloga. Kwani ukoje hapo ulipo? Mbona uko sawa tu? Au ulikuwaje?
Nilikuwa nakimbia kimbia na okota okota makopo jalalani.
Nakimbia. Nilikwambia upendo wangu mimi jinsi ulivyo. Unajua nyinyi hamjuagi kitu kimoja. Laana sio mpaka akulani mzazi wako. Laana ni ile hata mimi unaweza ukanifanyia kitu cha tofauti mpenzi wako. Vile vile yale maneno yangu, chozi langu. Hasa ulikuwa mimi sikukuona kama ulikuwa unakimbia kimbia. Nashangaa mnakuja pale na maneno kibao. Naomba nikuulize kitu kimoja, tusiongee sana. Unanipenda au unipendi? Nijibu. Kama unipendi basi mimi niondoke zangu.
Mimi naogopa kweli.
Sikiliza. Njoo nikwambie. Unanipenda au unipendi? Unanipenda eh?
Nakupenda. Nakupenda.
Nashukuru kusikia hivyo. Unanipenda kweli huko? Yaani nikwambie yule dadako sasa hivi nikimuona nitakachomfanyia mwenyewe atajua. Sikia, tukitoka hapa tunaondoka zetu tunaenda kukaa mbali. Yaani kubebe basi au hautaki? Sikiliza, yaani yule dadako endapo kama nikimkamata, yeye hawezi akaniachia mimi penzi langu la kipumbavu hapa akuta mimi.
Kwani umekuaje bana?
Mimi lazima tutoke, twende mbali. Wewe njoo kwanza, njoo kwanza. Wewe, mimi unanipenda. Haki Mungu ananipenda vizuri tu. Napendwa. Ananipenda.
Si nimekutana na yule mkaka kule njiani.
Mkaka gani ushaanza mambo yako?
Yule ambaye tulienda kumfuata kule kwake.
Yaani Simi mdogo wangu, hivi unajua ujielewi wewe? Wakati mwingine mimi nalalamika naye nakwambia ujielewi, yaani wewe ujielewi. Eh? Tena umemfuata ule mtu wakati juzi umenipeleka mimi kwetu. Tumeenda tumemtukana yule kaka, tumemsema. Afu leo unakuja kunionyesha mimi mbele za watu mimi ninakuwa yani mtu mzima ovyo.
Shoga yangu nimekutana naye. Mimi kweli yule kaka bado nampenda.
Hivi una akili Simi wewe? Hivi unajielewa kweli ndugu yangu wewe?
Nilikuwa napita pita zangu ndo nikakutana naye akanisimamisha.
Na ukasimama.
Kwa hiyo ndo hivyo sasa mimi nimesimama naye pale njiani ananibembeza turudiane turudiane, basi nikawa namkumbatia kama kumfariji fariji ili aondoke maana alikuwa ameniganda.
Kwa hadi umemkumbatia.
Ndio sasa dada
Simi.
usikilize basi. Mimi nikawa namkumbatia vile namkumbatia hivyo mwenzangu kaanza kucheka, anacheka, yani anacheka masauti nasikia anajirudia rudia, yani anakuwa anacheka, anafanya vitu vya ajabu. Mimi nimeogopa mwenzangu nimekimbia. Yani
Okay, sikiza nikwambie. Nenda nyumbani, mimi nakuja, tunaenda kumtafuta na tutampata. Amini hilo, sawa mdogo wangu?
tunaenda kumtafuta huko.
Ndio, ndio maana nikakwambia nenda nyumbani nakuja. Kumbuka hapa nipo kazini mdogo wangu, afu huko pia kuna wateja.
Yaani dada mtu anachanganyika huko unaniambia kwamba
Sasa unisikilize mdogo wangu. Tumemfuata mimi nikusaidie. Sasa ndio unisikilize, nenda nyumbani, mimi nakuja, si muda.
Simu. Ewe si. Hebu toka hapa. Simu bana. Niache huko. Simi. Usinitekenye, usinitekenye bana. Simi una mambo yako. Toka hapa. Na hao madada zako wakileta upumbavu wote, nitakachokifanya watakiona. Nakuja sasa hivi. Simi nakuja sasa hivi. Shakwambia.
Mimi nilimwacha huku, yani alivyoanza kuchota chota maji anajimwagia, mimi nikaogopa, nikawa nakimbia, nageuka nyuma namuona anaingia machakani.
Vichakani tena mdogo wangu.
Ndio pale pale kuna vichaka hivi pembeni kwenye miwa miwa.
Kwani alikuwa ana tatizo gani? Yaani mimi amepatwa na nini?
Alichanganyikiwa ghafla tu, mimi tulikuwa tumesimama naye pale akaniambia nimkumbatie, nilivyomkumbatia ndo yaani ghafla nikamwona kama anaanza kucheka sana, masauti yanakuwa yanajirudia rudia.
Jesus Christ.
Sasa ile hali ilipomkuta kulikuwa kuna watu au tu mlikuwa wenyewe wenyewe?
Tulikuwa si wenyewe njiani.
Kumbe ni njiani.
Dada, tulikuwa tumesimama hapa, baadaye ndo nikamwona kama amechanganyikiwa changanyikiwa, akaanza kuchukua yale maji akaoga, akawa anataka kunipiga mimi, nikaogopa nikakimbia. Kipindi naondoka napita njia nikamwona na yeye anakimbia naingia huku machakani kwenye ile miwa.
Lakini mimi nina ushauri. Kwa jinsi ninavyoona mimi, ni bora tungeenda huku, kwa sababu hapa tumeangalia kote kumetulia sana sehemu moja.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri tufanye hivi.
Memficha simi wangu. Ba. Wewe. Nakutia jiwe mimi. Mnaleta utani na simi wangu.
Alafu wewe.
Mnaleta utani nini?
Yaani wewe mimi lazima
Wewe. Naruka judo.
Yaani wewe.
Ndio mwenyewe simi mtamle.
Jamani, machizi wengine asubuhi yote leo. Sijui mpya au sijui katoka wapi.
Tena mgeni hata hajulikani. Lakini huyu anaonekana ana uchizi wa kupiga watu.
Ah, hilo kweli, hilo kweli. Maana hapo tusingemuona tungeumia.
Angetuumiza.
Angetuua huyo. Sasa watembeaji na visu hao.
Kabisa.
Salama.
Dada samani.
Ndio.
Jana hivi hapo kulikuwa kuna mkaka hivi mfupi, lakini sio mfupi sana, maji ya kunde yani, lakini akili zake haziko sawa.
Yaani labda kama kachanganyikiwa hivi eh?
Ndio eh.
Alikuwa amevaa nguo za blue.
Mimi nahisi itakuwa kavaa hizo hizo, itakuwa ndo yeye.
Basi ni huyo huyo, si ndio simu?
Ndo huyo huyo.
Ila kanichafua hapa.
Hajakuumiza kweli?
Ah, hajaniumiza. Sema kanisumbua, mkorofi.
Pole mwaya. Dada ndo huyo huyo.
Kimbia. Ngoja.
Baba.
Kaa hapa mpaka mnakuja. Niletee zawadi. Nitampelekea zawadi. Sini. Hela zake limenuna.
Si ndio huyu?
Ndio, ndo huyo.
Tulieni, tulieni, msiogope. Msiogope. Tulieni kabisa, sawa? Tutulie, yani mtulie kabisa na Roho wa Mungu awatangulie ndani yenu.
Amen.
Tulieni wala msiogope, wala msiwe na wasiwasi. Na uhakika ndo yeye?
Ndo huyu
Ndio, ndo huyu.
Ndo huyu.
Ila ndo huyu alopita pale anachafua chafua, ndo huyu.
Ndio.
Kwa kuwa niko hapa, msihofu kwa sababu nguvu za Mungu zipo katikati yetu.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo kikubwa hapa ni sisi wote kuwa na imani hii, nguvu ya imani, tukimwamini Mungu.
Moja.
Lakini nikiwa na imani mimi alafu nyie mkawa mna hofu ndani yenu, hamtamsaidia. Amina.
Amen.
Haya, sema ndio huyo. Basi tunaenda kusoma neno Zaburi ya 82 and then tutaingia kwenye maombi kama tulivyokubaliana, nguvu ya imani ndani yenu. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu, anahukumu. Hata lini kwa dhuluma, kwa kuzikubali nyuso za wabaya. Amen. Huyu amekubali nyuso za wabaya kupitia kwa mpenzi wake. Kwa hiyo tutaenda kuomba, lakini atakuwa sawa, msijali. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tazama Mungu, ninakuja kwako, ninamleta kijana huyu ambaye Mungu mimi simjui, ila wewe Mungu wetu wa mbinguni unamjua. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninatoa madhabahu zote za giza ambazo Mungu zimemshikilia ndani yake. Ninavunja roho za kuzimu, mikataba ya kishetani ya kipepo, majini yote, waganga. Ninaachilia nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaalika malaika wako wa mbinguni wakawe pamoja naye. Ninaachilia ukuu wako, uweza na mamlaka yako, maana ulisema neno lako la uzima, Zaburi ya 23, umesema utakuwa mchungaji mwema. Nami ninamkabidhi mtoto wako huyu, ukamchunge kama ulivyochunga kondoo wako, agano lile la kale. Asante Roho Mtakatifu, maana ninajua ya kuwa utatimiliza utimilifu wako hata mwisho wa dahari. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba nikiamini ya kwamba Baba utatenda sawasawa na mapenzi yako. Amen. Anaitwa nani?
bingwa.
Bingwa. Bingwa.
Na
Unamkumbuka nani hapa?
Nimefikaje hapa?
Usijali, usijali. Utakuwa sawa, utaelewa kila kitu. Jesus. Chanzo cha matatizo yote.
Ninaifungua kwa damu ya Yesu. Ninaachia nguvu na uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Lakini hiyo pete haina tatizo.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako. Asante Mungu kwa ajili ya maono. Naelewa chanzo cha matatizo. Ulienda kwa mganga ili akupe hii kwa ajili ya kudhibiti matatizo yako, lakini hii imekuwa ndo chanzo cha matatizo yako.
Lakini haina shida.
Ina shida. Tena ina shida kubwa mno, kwa sababu hii wewe ulipewa kama kinga ikusaidie wewe katika maisha yako, lakini hii imekuwa ndo chanzo cha yote yaliyotokea katika maisha yenu wewe pamoja na mwenzio. Unaamini hivyo? Hii pete ilipo hapa imebeba uhalisia wa majini yote hapa ilipo. Na aliposema anakusaidia, alikuwa anakupa yeye majini yake ya kule kwenye kitengo chake yatembee na wewe. Baada ya kutengeneza ndio yakaharibu kabisa. Na binadamu wengi wanafeli hapa. Amini neno. Muamini Mungu ndani yako ndo anaweza kutenda. Tuombe. Pigeni magoti tuombe.